Lakini watu walikataa, wakasema sisi hatutaki kurudishiwa hela, tunataka kwenda kufanya kazi pale. Naombeni mnisikilize basi.
Tumuogope Mungu jamani. Tumuogope Mungu. Hakuna mtu anaweza kukataa hela.
Wananchi waliokuwa wakifanya shughuli za uvuvi katika mto Katuma uliopo ndani ya hifadhi ya taifa Katavi wameomba kurudishiwa fedha zao walizotoa kwa ajili ya kukatiwa vibali vya uvuvi. Madai hayo wameyatoa mbele ya mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf alipokuwa akisikiliza kero za wananchi wa kata ya Sitalike iliyopo halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, ambapo wananchi hao wamesema wamebaini vibali walivyokatiwa havikuainisha eneo rasmi la kufanyia shughuli hiyo ya uvuvi. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf amekata mzizi wa fitina kwa kuamrisha halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kurudisha fedha hizo kwa wananchi.
Watu wa uvuvi walikatishwa vibali hapa. Na nashukuru kwenye maelezo ya mkubwa wangu pale, watu wa hifadhi walisema vibali huwa vinaainisha ni wapi unakwenda kuvua. Nimenoti hayo maelezo kama sijasahau. Sasa vibali tulivyokatishwa sisi hapa vilikuwa vya ujanja ujanja, havikuainisha sehemu ya kwenda kuvua. Ndio shida inakuja pale. Unaweza ukawa na kibali kwa kipengele hicho, bado yule bwana akakuzuia, atakwambia umetoa kwangu. Hatukatai, ila tunataka tupate majibu hapa. Zile pesa walizokatisha vibali halmashauri, na msaidizi wa mkurugenzi yuko hapa, na huyu ndo anahusika na mambo ya uvuvi nafikiri. Watueleze zimekwenda wapi, na kama zimefanya matumizi, sisi tunataka tuvue wapi? Kwa sababu huwezi kuniambia nikavue Kabenga. Kabenga tunavua wapi? Vibali vinaonyesha hivyo. Kabenga hakuna samaki hapo. Samaki wanapatikana hapo. Unapokuja kunipa elimu sehemu ya kuvua, na kati mimi najua Kabenga sitaki kuvua samaki hakuna. Mimi nachojua mtu astalike kwa akili ya kawaida hahitaji degree wala form 6. Sitalike kuja kusema maana ya kuvua, siwezi kwenda kuvua Ugala. Lazima kwa kuvua ni wapi? Kutoka Tuma. Kwa hiyo kanikatisha kibali kwa maana halmashauri, tafsiri yake ni nini? Kwa mwananchi wa kawaida, umenipa kibali na ruksa ya kwenda kuvua wapi? Kwa watu eleze hapa zile pesa zimekwenda wapi? Na kama vibali hivyo si halali, pesa zirudishwe kwa watu. Basi.
Kimoja kilikuwa ni shilingi 10,000 na leseni ilikuwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama mtu alikata kibali na leseni alilipa shilingi 30,000. Lakini kuna mwingine alikata leseni tu kwa sababu ya kufanya shughuli tu ya kunini, yeye alikuwa hahusiani na uvuvi. Akakata leseni tu kwa ajili ya kufanya biashara ya samaki. Alilipa shilingi 20,000. Kwa hiyo jumla yake ndio hii ambayo nimeitamka hapa, shilingi 5,580,000. Sasa nilikuwa nimesema hivi kwamba vibali na leseni zilizokuwa zinatolewa hazikuwa na mpaka ndani ya halmashauri zaidi ya yale maeneo ya hifadhi. Kibali kilichozalishwa hakikuwa kina mamlaka ya kwenda kufanya kazi ndani ya hifadhi. Ilikuwa ni sehemu nyingine yoyote ndani ya halmashauri. Na vibali vile hatukuishia hapa tu, tulikata Ugala, tulikata Mtambo na tukakata na sehemu nyingine za halmashauri. Lakini wakazi wa Sitalike mwaka 2021 walikataa, wakasema wao vibali vyao na leseni wanataka waende wakakate waende wakafanye kazi ndani ya hifadhi. Sisi tukaambia hapana, ile ni mamlaka nyingine, sisi hatuna nguvu nayo, sio mamlaka ya mkurugenzi ile. Kwa hiyo halmashauri ilipanga kuja kurudisha hela hapa, kuja kuwarudishia watu hela. Wakaambiwa bwana, sisi tuko tayari kuwarudishia hela zenu. Alikuja mhasibu hapa mapato pamoja na timu yake nyingine. Lakini watu walikataa, wakasema sisi hatutaki kurudishiwa hela, tunataka kwenda kufanya kazi pale.
Tumuogope Mungu jamani. Tumuogope Mungu. Hakuna mtu anaweza kukataa hela. Iko hivi, watu waliuliza hapa. Wakati bado waliuliza tunakwenda kuvua wapi? Atupe majibu aliyoyatoa yeye wakati ule. Lakini watu wameendelea kumuuliza mara kadhaa. Akasema, ndio alikuwa anasema hapa kwa kuvulia ni hapo chini. Mtu akabenga utavua samaki?
Kwani yeye alisema mkavue wapi?
Katuma.
Yeye anasema anaonyesha Kabenga. Kabenga kimsingi miaka yote tunakuwa sisi hapanaga samaki hapo. Samaki wanapatikana mto Katuma.
Kwa hiyo nyewe mkajua mlivyopewa leseni mnaenda sijui kibali.
Si waliuliwa tu, waliuliza mheshimiwa mkuu wa wilaya, unatukatia leseni na vibali, tunakwenda kuvua wapi? Ndio aseme alichokisema, ukweli unamweka mtu huru. Na akasema hivi, akaenda mbali. Wao watakaa kama halmashauri, wataongea na taasisi hiyo ambao anasema yeye hawako, akasema atazungumza nao kuona namna wanaweza akafaa ili watu wafanyaje, vibali viwe hai. Sasa leo anazungumza nini hapa?
Sababu mhasibu alikusanya fedha yupo na masharti na taratibu za makusanyo ya fedha katika mwaka husika wa fedha anaujua mhasibu. Mimi siwezi nikazungumzia hilo kwamba fedha ile itarudi ama haitarudi sasa hivi, siwezi nikazungumzia hilo.
Agizo naloweza kulitoa ili kufuta huo mgogoro kati ya serikali na wananchi ambao sio wa lazima. Wameshasema wao lengo lao lilikuwa kuvua mto Katuma, hawaruhusiwi kuvua na walikatishwa vibali kwa ajili hiyo, basi hela zirudi. Mgogoro utakuwa umeisha, mtasubiri majibu ya KANAPA. Ila rai yangu nyingine, tujiandae pia kwenye uvuvi wa kisasa wa kuwa na mabwawa ambao huu wa mabwawa. Haya, malizeni sasa.
Tusikilizane basi sasa jamani.
Kwa hiyo hilo ndo naweza kulisema kwamba KANAPA sasa mfikirie kwenye ujirani mwema. Kwenye ujirani mwema, kwenye ile eneo la uvuvi, kusaidia wananchi, ni mabwawa gani ya kisasa haya wanaweza wakaanzisha. Naamini uwezo wa hilo KANAPA mnalo, ili tuondoe mgogoro kwamba wananchi sasa waweze kuendelea kula samaki, kwa sababu kule hamtaruhusiwa kuingia.